Maafisa habari hawa ndio wanaofanya mawasiliano kati ya serikali na wananchi. Kwa hiyo kando ya kikao kazi chetu ambacho tunakifanya hapa Tanga, tumeona tuwalete katika moja ya miradi ambayo inatekelezwa na serikali ya awamu ya sita katika ujenzi wa bandari hii ya Tanga. Na ujenzi huu unafanyika hapa Tanga, lakini ujenzi kama huu umefanyika Mtwara. Bandari ya Mtwara sasa tumeitengeneza, imekuwa bandari nzuri ambayo ina uwezo wa kuhudumia mzigo takriban tani milioni 1 kwa mwaka. Kazi kubwa kama hii inaendelea kufanyika pale Dar es Salaam. Tumesharekebisha gati namba 1 mpaka namba 7, tumerekebisha gati namba 0 au Maroro kwa ajili ya magari, na sasa hivi tunajiandaa kurekebisha gati namba 8, 9, 10, 11. Lakini pamoja na hayo yote kuna kazi kubwa ambayo inaendelea sasa hivi pale Dar es Salaam. Tunapanua, tunaongeza kina na kupanua njia ya kuingia meli kutoka nje. Zikija kabla hazijaja kupaki pale bandarini zinatakiwa zipite kwenye ile njia. Sasa ile njia ilikuwa fupi, kwa hiyo zile meli kubwa zilikuwa zinashindwa kuingia kwenye bandari yetu. Kwa hiyo ndio kazi inaendelea. Kwa hiyo sasa tumewaleta hapa maafisa habari waone kazi hii kubwa inayofanyika, ili sasa wananchi wanapotaka kujua nini kinafanywa na serikali katika fursa hii ya uchumi wa bluu, ili wajue kwamba kuna kazi kubwa ambayo inafanyika. Ni moja kati ya kazi kubwa ambazo zinafanyika hapa Tanga. Tunafanya kazi kama hizi pia kwenye maziwa yetu. Tunafanya Kigoma, tunafanya Kalema kule kwenye ziwa Tanganyika, tunafanya katika ziwa Victoria. Pale Mwanza tumejenga chelezo kubwa na ujenzi wa meli pia unaendelea kule. Kwa hivyo kuna kazi nyingi ambazo zinafanyika kwenye maeneo haya, na tungependa maafisa habari wetu hawa wawe na wajionee wao wenyewe na kupeleka ujumbe huu mzuri kwa wananchi.